Rais, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikubali na kututekelezea haya yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais ametutekelezea jambo la muhimu sana. Ametupunguzia kodi katika mishahara yetu kwa 1%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaamini utekelezaji huu utaanza mara moja katika mwaka ujao wa fedha, na utekelezaji huu utagusa vima vyote vya mishahara. Jambo la pili linahusiana na bima ya afya ya NHIF. Katika bima hii kulikuwa na malalamiko mengi, lakini Mheshimiwa Rais ametutekelezea na kupunguza baadhi ya kero zilizokuwa zinawakwamisha wanachama wa mfuko wa bima ya afya. Mheshimiwa Rais ameongeza umri wa watoto wategemezi, wataendelea kuhudumiwa na bima kutokea pale kwenye umri wa miaka 18 na amesogeza mbele hadi wanapofikisha umri wa miaka 21. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais amewagusa wastaafu wanaopata huduma katika mfuko wa bima ya afya. Ilikuwa ni lazima uwe umehudumu zaidi ya miaka 10 katika utumishi wako ndio ukistaafu unaendelea kuhudumiwa na bima. Kipengele hicho Mheshimiwa Rais amekiondoa na sasa wastaafu wote wanapostaafu wataendelea kupata huduma ya bima ya afya. Jambo lingine la msingi ambalo wajumbe wa Baraza Kuu wangependa Mheshimiwa Rais alisikie ni kuondolewa kwa tozo la 6% iliyokuwa inalinda mkopo wa elimu ya juu, yani value retention fee. Watoto wetu walikuwa wanapata shida sana, anapata mkopo serikalini, lakini hiyo tozo ya 6% kwa kigezo tu cha kulinda mkopo imekuwa mzigo mkubwa sana kwa vijana wetu wanapohitimu elimu ya juu, wale wanaokuwa wamepata mkopo, na ili walazimu baadhi ya wazazi kuwazuia watoto wao wasichukue mikopo. Kwa hiyo kwa sasa Mheshimiwa Rais pale pale uwanjani aliondoa tozo hiyo ya 6% na sasa wanafunzi watoto wetu wanasoma na kulipa kile walichokikopa kwa 15%. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ameliona na amelitolea maagizo ni swala la wale waliokuwa na elimu ya darasa la 7 walioajiriwa baada ya mwezi Mei mwaka 2004. Mnakumbuka sawasawa, watumishi wale waliajiriwa kwa utaratibu na kwa elimu yao ya darasa la 7, lakini kwa bahati mbaya waliondolewa kwa sababu tu waraka wa serikali ulitaka wenye elimu ya darasa la 7 wakomee mwaka 2004. Wale watumishi hawakuwa na kosa lolote, na kwa bahati mbaya waliondolewa kazini, hawakulipwa chochote. Kwa Mheshimiwa Rais ametoa maagizo walipwe stahiki zao, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa majumbani kwao.
Wakati ule ilikuwa inafanyika zoezi la uhakiki. Wamepisha zoezi la uhakiki wakarudishwa kwenye madaraja mwaka 2017. Sasa imefika kipindi hiki wenzao waliokuwa wamepandishwa nao mwaka 2016 wanapanda madaraja, wao wanaambiwa wasubiri wakati wao walistahili kupanda mwaka 2016. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa utumishi walishughulikie vema swala hili, waangalie hao waliostahili kupanda daraja mwaka 2016 wapande madaraja kama wenzao waliopanda nao mwaka 2016. Lakini pia tuwaombe watu wa utumishi huko waliko maeneo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali za umma waondoe masharti yasiyokuwa na sababu kwenye upandishwaji wa madaraja. Mtumishi kama anastahili kupanda daraja apande. Tumehangaikia sana swala hili na Mheshimiwa Rais amekubali. Kwa hiyo tusingependa kuona mtumishi mwingine yeyote anakwenda kuweka vikwazo kwenye upandaji wa madaraja. Jambo la mwisho katika changamoto tuliloliona siku ya leo ni ambalo sasa naona limekuwa mazoea. Baraza Kuu linakemea vikali tabia ya viongozi hasa wa kisiasa kuendelea kuwaweka ndani watumishi bila kuthibitisha makosa yao, na wakati mwingine kuchukua hatua za kinidhamu za kuwasimamisha wafanyakazi bila kuthibitisha tuhuma zao mbele ya waandishi wa habari, wakati tunafahamu taratibu za kinidhamu za